Sisi kama chama cha siasa, chama kikuu cha upinzani nchini, kwamba tunaomba Mbeya pagawanye ili tupate majimbo mawili, na tulikuwa na uhakika wa kwamba Chadema inachukua yote. Sasa mmekuja mle ambamo tumekuwa tunataka. Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo ahidimiwe sana. Tutakapopata mwaka huu tume huru, tukaitisha uchaguzi, watani wangu wa Jangwani mkae mkao wa kura. Sasa nimeona jinsi ambavyo mgawanyo wa kata ulivyokwenda pamoja na vigezo ambavyo mmevipamba, lakini bado hamkutengeneza uwiano unaostahili. Na mkumbuke kamati hizi zilizokuwa zinatengeneza ugawaji huu ni kamati ambazo hazina combination na upinzani, kwamba mle lazima kuwe na mawazo kinzani. Walikuwa ni watu ambao wanatengeneza hizi kata kwa maslahi yao kisiasa zaidi. Huwezi ukaipa jimbo changa ambalo ndo linaanza kata 13 ambazo hazina viwanda. Mapendekezo yangu bila kuchelewa hapo, nilikuwa naomba ile Iyela ambayo ina viwanda vya SIDO pamoja na soko kuu la SIDO na Old Airport iende kwenye jimbo changa, kwa sababu ndo kwanza linaanza kutengeneza miundombinu na mambo mengi ya msingi kukamilika kama jimbo. Kata ya Mwansanga na Tembela ndio zije huku kwenye halmashauri ambayo ina jiji, ni wakongwe na wanauchumi wa muda mrefu. Sasa tunakuja kwenye ukurasa wa 9, 9.2, mapendekezo ya kamati walivyopendekeza Mwansekwa ije jiji. Ukiwatizama walivyokuwa wanafikiria, wanabadilishana mawazo, waliangalia maslahi, kwa sababu wameona Mwansekwa kuna upimaji mpya wa viwanja, wakataka haya marupurupu na donation Mission Town zije mjini huku tena. Hawakuangalia maslahi mapana ya hii jimbo jipya ambalo la Uyole linataka kuanzishwa, lazima at least hiyo ina vyanzo vya mapato ili kuweza kujikimu au kunani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vyama vya siasa, japo hatuamini mapendekezo yetu kama mnayafanyia kazi, naomba mwenyekiti, sisi sio rubber stamp. Chukueni mapendekezo yetu myafanyie kazi. Ni kamati nyingi tunashiriki, tunatoa mapendekezo, lakini hamuyafanyii kazi. Ikiwemo last meeting ambayo tulisema mtuchukue tukaangalie miradi mbalimbali mnayoiainisha humu. Mpaka tunakaa leo hapa hamkuwahi kutuita, mnahisi mnapoteza mkituita watu wa siasa. Tukiwaletea mabango 10,000 kwenye mikutano ya rais na waziri, msije mkatuona wabaya, maana hapo ndo faida yetu mtakapoikuta. Mkitudharau tutawadharau, mkitubagaza tutawabagaza, mkituzingua tutawazingua zaidi. Kwa hiyo niombe, tunapopendekeza kama hivi, chukueni yafanyie kazi. Hiki ni kikao cha mwanzo kabisa cha mapendekezo, kitafuata cha mkoa, kitafuata nafikiri kwa waziri mwenye dhamana, aandike kwenye gazeti za serikali, hatimaye sasa aturudishie tupate jimbo kamili. Kwa hiyo sisi ni kikao cha mwanzo. Ni vema sasa hamjaandika, hii sio Biblia wala msaafu. Tutakayoyapendekeza nenda tena mkarekebishe. Mnapoenda kwenye mkoa mimi nafahamu wale watabrush brush, watu wanatoka mbali, hawajui Mbeya vizuri. Wenye kupendekeza zaidi ni sisi tunaokaa Mbeya mjini, hasa sisi viongozi wa vyama vya siasa tuliofanya recruit, kata zote tunazijua ukubwa na square meter zake. Kwa tukipendekeza tunapendekeza kweli, wengine watabrush brush tu ili madamu kama wapo. Kwa hiyo Ilemi igawanywe mara mbili, zipatikane kata mbili. Lile ni kubwa, utafikiri nusu jimbo, utadhani Ilemela, Ilemi peke yake. Ukienda Ilomba ni kata kubwa sana pia. Ili at least kutoka 13 za Uyole angalau zipande ziwe 15. Uwezo ukaweka 20 na kitu huku. Population ya watu zimekaribiana kidogo. Chanzo cha mapato mlichozingatia ni dampo la kutupa mbwa wachafu kule, ndio chanzo cha mapato ya lile jimbo na viwanja vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi naomba Mwansekwa ibaki kule, au akina waliokuwa na jadili, najua ni wanasiasa wale madiwani wale wa promotion, hawakuangalia, wanataka viwanja vya kule viwe huku. Ndio maana kusema Mwansekwa ibaki mjini.
Hilo sisi tunapendekeza, haiwezekani, liende kule kule mlikolenga. Ila Iyela iende Uyole, Mwansekwa na Mwansanga ambazo hazina watu wengi na hazina maendeleo sana kama hizo kata, ndio zije mjini ambako nyie ni Wakongwe, mmeshashiba maendeleo. Mtakiachaje kiwanja hapa kinakaa mbuzi wanafanya parking 3000 mia, sijui buku, mnatuchangisha, wakati hapa ndipo paliposhika uchumi wa Mbeya hapa. Kwa watu ambao hawajui, hata vijana wa Mission Town walikaa na kaa Mbeya wanaishi kwa sababu ya hili soko. Sasa mnasema tutafanya shopping mall na nini, mnavuta, mnatembea, mnavuta kidogo kidogo, au waingizeni nini hawa watu wa nje waweze kunani kuingia ubia, wawajengee, tuanze kuchukua ushuru hapo. Sasa ukurasa wa 5 kwa kumalizia pointi 4. Hii idadi ya wajumbe wa kuchaguliwa halmashauri mpya kuwa 13 na viti maalum 5. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiogope. Hii kata ili jimbo jipya la Uyole kufanyike uchaguzi, mbunge aseme atakaa sehemu ipi, au atakaa Mbeya huku au atakaa Uyole, na wajumbe hawa wachaguliwe ili maendeleo la lile jimbo yasisubiri na 25, kwa sababu humu kuna lugha za ujanja ujanja za kukwepa uchaguzi. Unapogawa kitu kipya ni lazima mumpelekee Ndugai ipe tume, muiandikie tume itangaze uchaguzi jimbo jipya kama walivyofanya za makamu wa kwanza wa rais, amechaguliwa tu kule jimbo liko wazi. Sasa sisi tumegawanya pacha, hatuwezi kusubiri na 25. Tusubirije huku litajiendeshaje? Mnaogopa nini? Safari hii tume huru, hayo ya mafindofindo hamna. Tuwapige woshi faster, tupate mbunge, tupate nani, mambo yaendelee. Tuna hamu na hilo sisi. Mama aliyopo sasa hivi, mama Muislamu nguzo saratano, inshallah Mwenyezi Mungu anajali hawezi kufanya mafindofindo ya kwamba sijui polisi DC nani Chacha ingia mle peleka na utafikiri mtu wa tume. Hii haitakuwepo. Kwa hiyo tunawaomba mtangaze wajumbe 13 wapatikane, viti maalum 5. Sisi Chadema yani tumekaa mkao wa kura. Msipofanya hivyo tutaandika mabango atakapokuja waziri mkuu na rais kwamba hawataki tufanye uchaguzi wakati Ummy Mwalimu waziri mwenye dhamana ameshaidhinisha jimbo. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Kukwepa mabango yetu ni kutekeleza haya tunaowashauri. Asante.